Na tuko tayari kupokea vile ambavyo Mungu umevikusudia kwa siku ya leo. Katika jina la Yesu Kristo, sifa, heshima, adhama virudi katika enzi yako. Amen. Amen. Asante sana Praise. Mungu awabariki sana. Unaweza kupata nafasi pia kuketi. Haleluya. Haleluya. Ya, tunamshukuru Mungu tena, ni siku ya pili tunasogea kidogo. Amen. Amen. Jesus. Jana nilisogea kipengele cha 4 katika vipengele ambavyo Mungu atatupa kuzungumza kwenye siku hizi. Nilisema cha kwanza kwa wale ambao hawakupata, nilisema ni kwanza ni kuchunga moyo wako kuliko chochote ukilindacho. Kulinda moyo wako kuliko chochote ukilindacho. Kwa nini? Kwa sababu katika huo moyo ndiko zinakotoka chemichemi za uzima. Kwa hiyo kumbe usipoulinda, chemichemi za uzima zinaweza kukauka au kupungua namna ya kuflow, namna ya kutiririka, namna ya kutiririsha. Kwa hiyo unaweza kupata udhaifu kwa sababu zile chemichemi zilitakiwa kutiririsha kiwango fulani, kinatiririka chini ya hicho kiwango au haitiririshi kabisa. Kwa hiyo ni muhimu kulinda moyo wako. Sasa nikasema moja, kwa nini ulinde moyo? Kwa sababu moyo ndio engine ya mwili. Alafu nikasema jambo la pili, uhai wa moyo ni uhai wa maisha. Uhai wa moyo ni uhai wa maisha. Tulieleza mambo mengi sana hapo, lakini tukaeleza kitu cha tatu. Nikakwambia moyo unalindwa kwa kujitoa na kutoa. Nilieleza sana hapa kwa sababu watu wengi huwa tunafikiri kujitoa na kutoa ni kama vile sio kitu cha muhimu sana. Nikakwambia thamani ya sadaka sio kiwango, sio namba, sio heshima ya kila kitu, ni heshima ya moyo utoayo. Kwa hiyo kujitoa na kutoa vina umuhimu sana kuambatana, visitenganishwe. Usiwe mtu wa kutoatoa, uwe mtu unayetoa katika kujitoa. Thamani yako itapanda na kiwango cha thamani ya sadaka yako itapanda. Na hapa nikasisitiza, tunapopeleka madhabahuni sadaka, sio zile tunazoziweka hapa. Kinachowekwa ni ule moyo uliobeba ile sadaka, na ndicho ambacho Mungu anakiangalia, anataka kujibu kwenye kile, hajibu kwenye ile fedha. Na nikasisitiza sana, nikawaambia watu wa Mungu, Mungu hana akaunti duniani kama fedha. Akaunti ya Mungu duniani ni moyo wa mtoaji. Kwa hiyo moyo wako ndio akaunti ambayo Mungu anaihesabu, sio kiwango cha fedha umeweka madhabahuni au kiwango cha fedha au cha vitu umeweka madhabahuni, ni kiwango cha moyo. Na nikaeleza sana mfano wa Ibrahimu na Isaka, namna ambavyo Mungu alizungumza na Ibrahimu kumtoa Isaka, lakini mwisho wa siku Isaka hakufanyika sadaka, sadaka ilitokea kule nyikani. Lakini moyo wa huyu Ibrahimu ulitembea na Isaka kama sadaka mpaka ambapo Mungu alimuonyesha, hapana, usimtoe Isaka, toa huyu mwanakondoo. Bado moyo wa Ibrahimu ulitembea na Isaka kama sadaka. Kwa hiyo vitu ambavyo tunaviweka madhabahuni, mali na vitu vingine, havina hesabu kama huo moyo haupo hapo. Na hii ni pointi yangu ya msisitizo sana, kwa sababu wakati mwingine tuna maombi tunafanya ya kuamsha sadaka ambazo tumezitoa. Sijui kama ulishawahi kufanya, sijui, lakini mimi huwa nafanya. Sometimes unaamsha sadaka ulizozitoa. Kwa namna gani? Huwezi omba, unamwambia Mungu, kumbuka sadaka zangu.
Kwa hiyo sio maneno, sio maelezo, Mungu hapa kiwango nimefika, hebu kumbuka tu, hata kama kuna siku nimewahi kufanya na ikakupendeza, ikumbuke hiyo, inivushe hapa nilipo. Kwa hiyo kuna wakati tunamkumbusha Mungu ambavyo sivyo, havina hesabu kama sadaka, kwa sababu havikuambatana na mioyo yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kila siku nitarudia hii pointi mpaka nitapomaliza, kwa sababu bezi yetu ni uwakili. Bwana Yesu asifiwe. Na jambo la nne ambalo leo nitaongelea vitu vyake viwili au vitatu, nikasema Mungu anahitaji moyo wako, umkabidhi moyo wako. Mungu anahitaji umkabidhi moyo wako. Ili utunze moyo wako ni lazima uwe umekabidhiwa kwa Mungu. Nisikilize, nisikilize. Na hapa ndipo ambapo tunatofautiana sana. Wako watu wamekabidhi moyo kwa Mungu huyu tunayemwabudu, na wako watu wamekabidhi mioyo yao kwa miungu mingine. Tunapoenda kuishi kwenye maisha, lazima tuwe tofauti ya namna tunaenenda kwa sababu ya namna tumekabidhi mioyo yetu. Huyu kakabidhi kwa miungu ya kwao na huyu kakabidhi kwa Mungu wa kweli. Namna ya kuenenda lazima iwe tofauti. Hatutafanana na hata matokeo hayatafanana, hata kiwango cha uhalali hakitafanana. Huyo ana uhalali wa kuomba miti na wewe una uhalali wa kuomba madhabahu. Kwa nini una uhalali? Ni moyo wako upo katika hiyo madhabahu, na Mungu anasikia kwa sababu moyo wako uko pale, na yeye ana dhamana ya huo moyo. Mwingine dhamana yake iko kwenye makafara. Kwa nini? Kwa sababu moyo wake uko huko, na ukimgusa popote atakimbilia kwenye makafara yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nikakwambia Mungu anatamani umkabidhi moyo. Na hapa ninaomba nianzie hapa leo. Bwana Yesu asifiwe, ili tusogee kidogo. Methali sura ya 23 26. 23 mstari wa 26 nasema, mwanangu nipe moyo wako, mwanangu nipe moyo wako, mwanangu nipe moyo wako. Hasemi naomba moyo wako, anasema nipe. Kwa nini? Ukienda nyuma anasema moyo ni mdanganyifu, tena una ugonjwa wa kufisha. Kama moyo huo ulio mdanganyifu na wenye ugonjwa wa kufisha haujapewa Mungu, huyo mtu anatembea kwenye hatari kubwa. Kwa nini? Kwa sababu Mungu hana uhalali wa kumwonyesha njia zake. Kama naongea na mtu huyu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anasema mwanangu, nipe moyo wako, nipe moyo wako. Alafu B anasema maneno magumu kidogo pale. B anasema macho yako yatapendezwa na njia zangu, macho yako yatapendezwa na njia zangu. Njia za Mungu ni njia za haki, njia za Mungu ni njia za kweli, njia za Mungu ni nuru, ni njia wazi, sio giza. Kwa hiyo ili upendezwe na nuru, lazima moyo wako uwe umekabidhiwa kwa huyu aliye nuru ya kweli. Sasa anaposema mwanangu, nipe moyo wako, ukinipa moyo wako, macho yako yatapendezwa na njia zangu. Nisikilize, hayawezi kupendezwa kama hayajaona. Kwa hiyo cha kwanza, mtu akikabidhi moyo wake kwa Mungu, macho yake yanaona njia za Mungu, na yakiziona njia za Mungu yanaweza kuzifuata. Watu wengi tunashindwa kufuata njia za Mungu kwa sababu hatujaziona. Macho yetu hayana nuru ya kuona njia za Mungu, lakini moyo wetu ukikabidhiwa kwa Mungu, taa inawaka. Alo, alo. Alafu taa ikiwaka, tunapendezwa, macho yanapendezwa. Unajikuta mtu, my Lord, my God. Ibada ya Jumapili niliwaambia usipambane na mtu, kama mnakumbuka vizuri, na nilisisitiza hapa, kaambia acha kupambana, acha kupambana, na nikasisitiza mara nyingi, watu wakawa hawanielewi. Inawezekana huyu mchungaji anaongea nini? Kwa sababu inawezekana unayepambana naye hajaziona njia za Bwana kwa kiwango wewe umeziona. Kwa hiyo aliyekuwa na shida sio yeye, Aliyekuwa na shida ni wewe ambaye unapambana na mtu ambaye yuko gizani, wewe uko nuruni. Hajaiona hiyo nuru bado, wewe ndiye umeiona. Kwa hiyo kama wewe ndiye umeiona, wewe ndiye mtu wa kusaidia hiyo nuru huyu mwingine aione, sio kupambana naye, maana yuko gizani. Macho yake haijapendezwa na njia za Bwana. Wewe macho yako yamependezwa na njia za Bwana. Mnapoongea kushauriana ni vitu viwili tofauti. Wewe ndiye ambaye unatakiwa kuwa makini kuliko yeye. Halo? Unaye rafiki hajaokoka bado, wewe umeokoka, alafu mnabishana. Mnabishania nini? Hajui wokovu, wewe unajua wokovu. Mnachobishania nini? Yaani kuna nini kinakupa uhalali cha wewe kubishana na yeye? Kipi kinachowaunganisha? Okay, unaishi kwenye familia, baba bado hajamjua Mungu kwa kiwango wewe umemjua Mungu. Anaweza akawa anajishirikisha, safi, ye haoni ni dhambi. Wewe ndio unaona dhambi kujishirikisha mpaka awepo mchungaji au kuhani. Mnapoanza kuvutana, wewe ndio unakosa kwa sababu yeye hajaona hiyo nuru, wewe umeona. Unachotakiwa ni kumsaidia kwanza aone nuru, akabidhi moyo wake kwa Bwana ili macho yake yapendezwe na njia za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo nataka niwaambie watu wa Mungu, wakati mwingine walokole tumejikosesha. Tumeenda kuchokoza mavita ambayo hata hayatakiwi kuchokozwa. Hamna. Tumeenda kuvuruga mambo ambayo hata hayatakiwi kuvurugwa. Kuna muda wewe uliyeokoka ndo unatakiwa kuwa mtu ambaye unaonyesha mfano mwema. Sasa nisikilize, Biblia inasema hivi. Kuna mahali Biblia utanisaidia Mpindua. Inasema hivi, usimjibu mpumbavu sawa sawa na upumbavu wake. Inasema hivyo. Alafu kuna mahali inasema mjibu mpumbavu sawa sawa na upumbavu wake, isije. Okay. Sasa kwa nini Biblia hiyo hiyo iseme usimjibu mpumbavu sawa sawa na upumbavu wake, alafu baadaye imwambie mjibu mpumbavu sawa sawa na upumbavu wake, isije akajiona ya kwamba anao ufahamu? Nisikilize, kumbe kuna stage za kumjibu mpumbavu kulingana na kiwango cha upumbavu alionao. Sio kila mpumbavu anajibiwa vile ambavyo unawajibu wapumbavu wote. Kuna stage ya kiwango cha upumbavu, na kila stage ya kiwango cha upumbavu kina stage ya kiwango cha jibu. Hello? Hello? So hapa tumeiweka, yes.
Mithali 26 mstari wa 4.
Ndio.
Usimjibu mpumbavu sawasawa na upumbavu wake,
Aha.
usije ukafanana naye.
Aha.
Mstari wa 5 unasema umjibu mpumbavu sawasawa na upumbavu wake, asije akawa mwenye hekima machoni pake.
Kwa hiyo kuna wakati mnafanana na wajinga kwa sababu mnafight nao kijinga. Yaani wewe una imani, una fight kama mtu usiye na imani. Kwa hiyo na wewe unaonekana huna imani. Inaeleweka? Inaeleweka. Alafu tunaweka mioyo yetu kwenye hatari kwa sababu tunaenda kupambana na wajinga kijinga. Ngoja nikuulize swali. Hivi mmekutana barabarani na mtu ambaye akili zake haziko sahihi, ziko kidogo hivyo, akakupiga kofi, eh? Mkaanza kujibizana pale, akachana nguo zake, akaanza kuchana na za kwako. Nani anaonekana kichaa? Eh? Kumbe wewe ungekuwa mwelevu, alipokupiga kibao ungekimbia, kwa sababu unajua wewe hata akikuua hana kesi. Na wewe unaanza huwezi kunifanyia hivyo. Ah, huwezi, huwezi. Anacheka. Wewe naona unasogea pa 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 pa. Nani mwenye shida? Wewe ndio unakuwa una shida. Watu wengi tumeiweka mioyo yetu rehani kwenye mambo ya hovyo kwa sababu tu aidha hatujaziona au hatujaukabidhi moyo wetu kwa Bwana ili kuziona njia za Bwana na kupendezwa nazo.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa tusogee kidogo. Jana nikakusomea kitabu cha Ufunuo. Ufunuo wa Yohana sura ile ya 3 mstari wa 20. Anasema, unawezaje kumkabidhi Bwana moyo wako? Yaani unafikiri moyo wako unakabidhiwaje kwa Bwana? Ufunuo wa Yohana 3:20 unasema, tazama nasimama mlangoni nabisha, mtu akisikia sauti yangu na kufungua mlango, nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye, naye pamoja nami. Nasema, tazama nasimama mlangoni nabisha, mtu akisikia sauti yangu. Kwa hiyo ili umkabidhi Mungu moyo wako, ni lazima kusikia sauti ya Mungu ndani yako. Lazima kusikia sauti ya Mungu ndani yako. Na hapa nilikuwa na tafakari nikapata kitu kidogo tunaweza kushare na wewe. Kuna muda usikizishe moyo wako sauti ya Mungu kuliko hali unayoipitia. Amen. Yaani kuna wakati usikizishe moyo wako sauti ya Mungu kuliko nyakati ulioko. Haijalishi kiwango cha nyakati kina uzuri au ubaya kwa kiwango kipi, lakini jitahidi moyo wako usikie sauti ya Mungu katika nyakati hizo. Na hapa ninasisitiza tena, jifunze kuusikizisha moyo wako sauti ya Mungu. Kwa nini? Kwa sababu ukishindwa kuusikizisha sauti ya Mungu, hatari yake ni kubwa, kwa sababu mazingira yanazungumza, nyakati zinazungumza, mapito yanazungumza. Biblia inayosoma inasema sikia e nchi. Inawezaje nchi ikasikia? Unaweza ukajiuliza, na masikio ya nchi ni yapi? Alafu inasema nchi andika. Kwa hiyo kuna kiwango unapopita kwenye mambo, ruhusu moyo wako kusikizishwa sauti ya Mungu. Sasa nataka nisogee pale, anasema tazama niko mlangoni nabisha. Hapa habishi mlango wa hekalu, habishi mlango wako wa nyumba, habishi mlango mwingine, anabisha mlango wa moyoni mwako. Huo ndio mlango anazungumza. Na hapa nikakwambia hii milango kwenye ibada siku ile niliongea, lakini sikuenda sana. Leo nitasogea kidogo. Huu mlango ambao anasema tazama nasimama mlangoni nabisha, ni mlango ambao Mungu anataka kuutumia na shetani anataka kuutumia. Hatari ni hii, wakati mwingine unafunguka hata bila wewe kufungua, kulingana na mapito umepita. Kuna watu waliruhusu mambo fulani yakaingia mioyoni mwao, lakini sio wao walitaka. Majira walioyapitia yalisababisha moyo kufunguka na kuingiza hayo yaliyoingizwa. Kwa hiyo lazima kujua hii inayobisha, huyu anayebisha, anayesimama mlangoni anabisha, ni nani yaruhusiwe kuingia? Ni Mungu au shetani? Halo, halo. Kuna wakati tumejidanganya tukafikiri ni sauti ya Mungu, kumbe sio kweli. Nasema tazama nasimama mlangoni nabisha, mtu akisikia sauti yangu na kufungua mlango, nitaingia kwake, nami nitakula naye, nitakula pamoja naye, na yeye pamoja nami. Twende kwenye Injili ya Yohana sura ile ya 14 mstari ule wa 23. Injili ya Yohana sura ile ya 14 mstari wa 23. Anasema hivi: Yesu akajibu akawaambia, mtu anipendaye atalishika neno langu, na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake. Kwa hiyo mtu aliyefungua moyo wake akaruhusu Kristo kuingia, maana yake neno la Mungu linakaa kwa huyu mtu.
Sasa nikuulize swali. Una neno gani juu ya maisha yako? Una neno gani juu ya hali ulionayo? Una neno gani juu ya imani ulionayo? Una neno gani juu ya ndoa ulionayo? Una neno gani juu ya watoto ulionao? Una neno gani juu ya biashara ulionayo? Una neno gani juu ya imani ulionayo? Una neno gani juu ya maombi unaomba? Una neno gani juu ya ibada unafanya? Anasema atalishika neno langu. Unalo neno ndani ya moyo wako? Unalo neno? Na kiwango cha neno kilichoujaza moyo ndio kiwango cha mahusiano cha huo moyo na Mungu. Kiwango cha neno la Mungu ndani ya huo moyo ndio kiwango cha mahusiano ya huo moyo na huyo Mungu. Nisikilize mtu wa Mungu. Kiwango cha ujazo wa neno ndani ya huo moyo, neno la Mungu, ndio kiwango cha mahusiano ya huo moyo na huyo Mungu. Kuna watu wana maneno ya mazingira na mahusiano yao na mazingira is the same. Kuna watu wana maneno na familia, kiwango cha maneno yao na mahusiano yao yako vile vile. Kiwango moyo umejaa ndio kiwango cha ushirika wa mahusiano. Je, moyo wako unalo neno la Mungu? Kanisa la leo, hatari kubwa tunayopitia, watu hawana neno. Ndio hatari kubwa ya leo tulio nayo. Watu hawana neno ndani yao. Kwa hiyo kinapokuja jambo lolote linaweza kuwapeleka popote. Mahangaiko wa Kristo walio nayo sio mahangaiko ya kwamba Mungu hafanyi mambo, sio kweli. Ni kiwango cha ujazo wa neno la Mungu ndani ya mioyo yao. Ndio maana hawa watu wamekuwa ni watu ambao wanaweza kuhangaika na kukimbia kimbia. Si kwamba hawamwamini Mungu, hamna. Wanamwamini Mungu, lakini hawana ujazo wa kutosha wa neno la Mungu ndani ya mioyo yao ambayo yataleta mahusiano na huyo Mungu. Umejifunza Yesu wakati anapita nyakati ngumu alikuwa anasema ya kwake? Eh? No, kuna hali unafika hutaki kuomba kwa maneno yako. Unatakiwa kuomba kwa neno, sio kwa maneno, kwa neno. Imeandikwa, sitakufa nitaishi. Huu ugonjwa umeingia, lakini najua huu ugonjwa sio sehemu ya lango la mauti kwangu. Kwa nini? Kwa sababu imeandikwa. Nini kinatokea? Ni ujazo wa kiwango cha neno ndani. Watu wa Mungu, leo hii hatuna. Tuna ujazo wa kiwango cha maombi, kwa sababu maombi ni mahitaji. Kwa sababu tunayo mahitaji, tumeorodhesha mengi, lakini mioyo yetu haijajaza neno la Mungu. Jesus. Mtu mmoja akawa ananishuhudia, anasema, mimi napenda sana ukiwa unaombea, lakini ukianza kufundisha sikuelewi. Sasa mnanijua mchungaji wenu, mimi mwenyewe ndio hivyo yani. Nikamjibu hapo hapo, nikamwambia, aise wewe ndio umeisha kabisa yani. Unaipenda nikiwa naombea alafu nikiwa nafundisha uelewe? Kwa sababu hata ninapoomba wewe uelewe. Kwa sababu siwezi kuomba nje ya nilichofundisha. Hamna, haiwezekani. Yaani siwezi kuokota tu maombi sehemu nikayaleta yashuke, haiwezekani. Msingi wa hayo maombi ni nini? Ili mimi nipate uhalali wa kupaza sauti yangu. Sijui kama mnakumbuka, huu ni mwaka wa kishindo. Mnakumbuka? Na tunasimamia na mstari ambao unasema wakoma wakawakimbiza Washami. Si ndio? Si ni sawa? Okay. Washami wangapi wamekimbia mbele yao? Eh? Siku moja nilikuwa sehemu, tukawa napiga story tu na watu. Na mara nyingine napataga na nafasi ya kupiga story. Napiga story, wanasema mchungaji, mwaka huu kuna vitu Mungu amefanya ambavyo mwaka jana hakufanya. Nikaambia, okay. Akasema, kwa uwezo wangu na nafasi nilionayo siwezi kufanya 1 2 3.
Lakini Mungu amefanya. Sasa mimi ndo mchungaji wake, ananisimulia. Akasema nimkumbushe. Atasema mchungaji unajidai, ngoja ninyamaze. Nikanyamaza, tukaondoka. Akanipeleka mpaka sehemu. Kaambia hamna. Hem, naomba dayari yako. Dayari mlizonunua zimeandikwa mwaka wa kishindo. Kaambia sasa hapa ndo nimekumbuka mwezi wa 6. Anakumbuka kama si natembea na mwaka wa kishindo mwezi wa 6. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ni mwezi wa 6, lakini ana ushuhuda, lakini hakumbuki neno. Watu wengi tunakumbuka yale ambayo Mungu anafanya kwetu, hatukumbuki kile ambacho kinatupasa sisi kukishika kwa hayo. Tumepoteza baraka nyingi sana kwa sababu ya kutokujaza mioyo yetu neno la Mungu. Wakati mwingine tumeruhusu uharibifu wa hali ya afya ya roho na hali ya afya ya mwili kwa sababu hatujajaza wingi wa neno la Mungu. Watu wa Mungu, zamani mimi naokoka zamani. Leo nitakwambia niliokokaje. Kidogo nitakupa historia niliokokaje. Mimi nilikimbia Tanzania baada ya kumaliza form 4. Nikakimbilia nchi ya Kenya. Nikawa na nichokola wa mtaani, tukawa tunalala kwenye daraja fulani. Nihangaika miaka sio michache. Nikiwa kule nikapata neema ya Mungu ya kukutana na mchungaji. Mimi nawaheshimu, ndio maana mimi sina udini. Mchungaji mmoja wa Kipentekosti akanichukua nikakaa kwake kama mlisha ng'ombe. Nikiwa nakaa kwake akanisaidia kusoma Bible study. Kwa hiyo Bible study yangu ya kwanza, Bible school, nimesoma nikiwa Kenya. Usiwaambie Waluteri. Okay. So nikarudi Tanzania. Karudi Tanzania nikaachana na habari ya wito, nikaendelea kuendesha magari mapetrotenki ya mafuta Rwanda, Burundi, Kongo. Nione hivi nimetoka mbali. Kwa zile leseni za karatasi wanafahamu wazee tu. Ilikuwa ni kama kitabu. So nimefanya kazi kwa mheshimiwa, kampuni moja iko hapa Dodoma, nikahamishiwa Tanga, nikatoka Tanga nikapelekwa Dar es Salaam. Nikiwa natoka Dar es Salaam napeleka mafuta Tanga, ndo sauti ikanijia mara ya pili. Wewe ni mtu wangu. Kaachana na hayo mambo, mimi nikapeleka gari, maisha yakawa yanaendelea. Lakini hapo ujue ni mtu mmoja mafia sana yani. Yani ni mtu mafia. Yani kama nimeshakaa mtaani, wale wanaowafuatilia vijana wa Kenya, mimi nimekaa mtaani miaka 2 nalala chini ya kalavati. Unaweza kuelewa nilikuwa ni mtu aina gani. Kiwaambiaga Mungu amenichonga, amenichonga. Kwa hiyo hamna kitu ambacho utanifundisha, sijui gundi, sijui. Sijui unanielewa, hamna kitu utanifundisha. Nikarudi, nikapelekwa kwa mama yangu mdogo, yuko Tanga. Mama akaniambia nenda kwa mama yako mdogo, kamsaidie, hana kijana wa kazi. Kiwa maskini shida, nikaenda kwa mama mdogo. Kafanyiwa maisha fulani, nyinyi mnajua maisha ya duniani huko. Nimepanga kwenda kumuibia siku hiyo. Kuiba nyumba nzima. Sio kuiba tu hela, niibe nyumba nzima, afu mume wake ni mwanajeshi. Niibe nyumba nzima. Tukafanya vitu vyetu na vijana, wakalala wote saa 1:30, nyumba nzima imelala. Wamekoroma wote. Gari iko nje hapo tupakie vitu. Sauti ikaja tena. Achana na hiyo kitu. Wewe mimi nimekuita. Toka hapo nikajishindwa kuongea, nikashindwa kufanya chochote, nikawa nimeumwa kama nimeparalyze. So nikachukuliwa kutoka kaa ndani kwa mwaka mmoja na nusu. Mimi nimekaa ndani chumbani mwaka mmoja na nusu. Nasoma Biblia tu ndio kitu nilikuwa naweza kufanya. Kusoma Biblia na kuandika. Hiyo Biblia ina vitu nimeandikaga miaka huko. Ndio mchungaji mmoja alikuja hapa anaitwa Sailoa. Akaniambia, mbona ninasikia Mungu ananiambia kama we ni mwinjilisti. Nikamwambia achana na mimi mchungaji. Na nikisema achana na mimi kwa sababu ananijua anaachana na mimi, anisogelei tena. So kipindi nimekaa mwaka mmoja na nusu nilisoma sana neno la Mungu. Sana, nikakumbuka hadi walimu wangu wa Bible school na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo nikachukuliwa, nikaambiwa sasa unaenda chuo. Siku naambiwa unaenda chuo nikapona. Ndio mpaka leo unaniona hivi. Nini nataka niseme? Kilichoniweka usalama ni ule mwaka mmoja na nusu niliokaa ndani nikisoma. Yaani hapo ndo nilijua dhambi nilizozifanya, Nilijua kinachopaswa nifanye, nilijua ninavyopaswa kuenenda. Kwa hiyo hata ungefanyaje, wanaonijua wachache wanajua, yaani mimi hata ungefanyaje unigeuzi. Yaani nikishaamini hata ungefanyaje, mzee yule pale, mzee wa baraza anajua, wako baraza hapo. Yaani nikishaamini nimeamini, hata kama mtaniacha wote nibaki peke yangu. Nini? Kwa sababu ninajua kiwango ambacho Mungu ameinvest ndani yangu cha ujazo wa neno lake. Kuna mambo ambayo yanatokeaga hapa, sisemagi, nacheka tu nashangaa, kwa sababu hayo ni mambo ya zamani sana. Yaani mimi kwangu ni ya zamani. Kwa hiyo kuna vitu sio kwa sababu eti sio binadamu, ni binadamu wa kawaida kabisa, lakini kiwango Mungu alijaza neno lake. Au hapa nilikuwa nawaonyesha siku moja andiko langu la kwanza la mahubiri, walicheka sana kwa sababu ni vipeji viwili hivi. Ninayo mpaka kesho. Siku nikiwa mkubwa kidogo nitatoa archives yangu watu waone nilitokea. Bwana Yesu asifiwe. Lakini from there nikafunga mtandao wa Facebook, wakafuta kila kitu changu. Niliwaambia toeni kila kitu, kwa sababu nilikuwa mafia muuni, usingeamini nimeokoka. Nini nataka nikwambie? Maisha yako yanaweza kubadilika, lakini sio kiwango cha maombi tu. Ni kiwango cha ujazo wa neno la Mungu kwenye moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Kiwango umekataliwa sio kiwango Mungu amekukataa. Kiwango umeonelewa sio kiwango Mungu amekuonea. Kiwango umesukumwa sio kiwango Mungu amekusukuma. Kiwango umeshushwa sio kiwango Mungu amekushusha. Kiwango umewekewa ulinzi sio kiwango ambavyo Mungu amekuweka hivyo. Biblia inayosoma inaniambia tanueni mipaka. Kwa hiyo sikuiba, sio kasema mchungaji yule alimpiga, niliwacha walilala, ila siku hiyo walilala vizuri. Lala vizuri kweli. Kuna usingizi unapewa, kama hutaki kulala unapewa usingizi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kiwango cha ujazo wa neno la Mungu ni usalama wa huo moyo. Nisikilize mtu wa Mungu. Kiwango cha ujazo wa neno la Mungu ni usalama wa huo moyo. Kumbuka hili, iwe asubuhi, iwe mchana, iwe jioni, iwe kwa bosi, iwe kwa mume, iwe kwa mke, kiwango cha ujazo wa neno la Mungu ndani ya huo moyo ni kiwango cha usalama wa huo moyo. Unaweza ukasema, mchungaji, unaongea nini? Wako waliopitishwa kwenye mioto. Ukisoma waliotufanya sisi leo tunaitwa Wakristo, walipigwa mawe, walichomwa moto, hawakukubali kuacha neno kwa sababu ndani yao mioyo ilikuwa imejaa kuliko kingine. Na hamna silaha mbaya kama moyo uliojawa neno la Mungu, huwa haushindwi na chochote. Naongea pointi nyingi kwa haraka. Nasema hivi, moyo uliojazwa neno la Mungu ni silaha hatari kuliko nyuklia. Wako watu wako tayari kufa, wamesimama hivi. Wako tayari watu kufa, wanapigwa risasi na wanaona risasi inakuja na hakwepi. Nini? Neno la Mungu ndani yake. Anajua kuna uzima baada ya huu. Anajua kuna maisha baada ya haya. Hamna kitu kinaweza kumtikisa kwa sababu ya imani iliyojazwa kwenye huo moyo. Nataka nikwambie, unahangaika sana na mambo mengi ya dunia hii ambayo hayawezi kubadilika. Yaani kiwango chako cha mahangaiko hakibadilishi hata pointi moja. Yule mwimbaji akasema hamna jipya. Yaani nataka nikwambia hamna. Kiwango cha mahangaiko yako hakibadilishi chochote duniani hapa. Lakini kiwango cha ujazo wa neno la Mungu kinaachilia kitu kinaitwa kusudi. Kusudi ndio tofauti yako ya wewe na mtu mwingine. Kusudi halisukumwi na kiwango cha wewe unataka uwe. Kusudi linasukumwa na kiwango cha neno linataka uwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Watu wakanionea huruma nilivyosema nilikuwa mafia. Aisee, msiweke ushuhuda wangu kwenye mambo yenu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu sie polisi wakaja wakasema njoo tusaidie. Haleluya. Sasa nataka niongee mambo machache. Muda wetu nao unakimbia sana. Na jana nilisema nataka niwe mwaminifu.
Saa 1:30 nifunge ibada ili msinilaumu. Biblia inasema Wakorinto wa pili, msiwe kwazo la namna yoyote ili utumishi wenu usilaumiwe. Amen. Kwa hiyo na mimi nimebakiza dakika 2. Haleluya. Ngoja niseme kitu kimoja alafu tusogee, si ndio? Nilikuwa nimeainisha mambo machache ya kusema. Katika hayo nimesema mengi, siwezi kurudia tena. Si ni sawa watu wa Mungu? Lakini utaweza kuandika tu. Methali 3:5-6. Methali sura ile ya 3 mstari wa 5 na ule wa 6. Alafu ukaenda kulinganisha Methali 3 mstari ule wa 5 na wa 6 kwenye Kutoka 20:2-3. Unasema niliwafundisha ku lead mstari wa au neno la Mungu kwenye kulead kwenye neno. Si ni sawa? Mnakumbuka eh? Methali 3:5-6 nasema, mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemea akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote mkiri yeye, mkiri yeye, naye atayanyosha mapito yako. Kutoka 20:2-3 anasema, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Usiwe na miungu mingine ila mimi. Sasa nikianza sitamaliza, na saa 1:30 imefika. Simama kwa miguu yako, taanzia kesho. Amen, amen. Si niko hapa siku ngapi hizi niliwaambia? Kwa hiyo kesho nitaanzia hapo nilipoishia leo. Haleluya. Lakini ninataka nikwambie, ni siri ambayo mimi imenisaidia kabisa kwenye maisha yangu. Jaza neno la Mungu ndani yako. Leo hii mna maratiba ya mambo mengi sana, hamna ratiba ya kulisoma neno la Mungu. Ni nzuri kusikiliza, sawa, mimi sikatai, lakini wakati mwingine fungua mwenyewe, soma. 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 Mimi ninakusisitiza, kesho itakusaidia, soma. Baada ya kuokoka niliitwa Kenya kwenda kuhubiri mkutano wa Injili. Niko hapa Martin Luther hapa. Kaenda kuhubiri mkutano wa Injili. Na huwa naenda sasa wazee nani hapa. Huwa naenda sio mara moja, huwa naenda kwa sababu yuko baba yangu, kiachana na baba ananitunza hapa, yuko baba yangu wa kiroho aliyenifanya kuwa hivi leo. Sisahau yupo. Kwa hiyo nikaenda kuhubiri Injili Kenya. Sasa wahuni wa Kenya wale ambao tulikuwa nao wakaitwa ili waje kushuhudia, kwa sababu yule mzee aliwachukua. Akaambia mwenzenu ameokoka huyu mchungaji Tanzania na nini. Sasa unajua Martin Luther ni shule kubwa sana. Ukionyesha kwamba huyu ni mchungaji wa Martin Luther unaonekana yani mbingu kama wewe uko hatua ya pili hivi ya kwenda mbinguni. Lakini nikaingia kwenye jaribu. Nikaingia kwenye jaribu fulani. Kilichonisaidia ni neno la Mungu ndani yangu. Na ningekuwa na hela nyingi, unajua, nyingi, singekuwa nateseka teseka hivi. Hamna, ningekuwa na hela nyingi. Lakini neno la Mungu likanionyesha nilipokuwa, nilipo na Mungu anaponipeleka. Nikasema sifanyi. I will never do it. Nikamaliza, nikarudi. Nikaitwa tena, nikaenda. Nikafanya, nikarudi. Baada ya hapo nikatoa na passport nikaharibu ili wasipate uhalali. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kiwango cha ujazo wa neno la Mungu kinakupa usalama wa afya, wa mahusiano, wa uchumi, wa mapito. Nataka nikwambie ule ukweli. Usipokuwa na neno utaambiwa Yesu huyu huku utaenda, utaambiwa yuko huku utaenda, utaambiwa yuko huku utaenda, utaambiwa yuko huku utaenda. Nini kinakusaidia kupima? Ni lile neno lililoko ndani lako. Kama halipo utahangaika sana. Yuko mtu mmoja, nimesema msimame hamtaki. Simameni sasa tumalize ibada. Msinitendeshe dhambi.
Usiondoke mpaka atakapokuja Yesu. Hivi unafikiri kwa kazi ndogo kukaa hekaluni miaka yote? Kwa sababu aliyemtabiri Kristo ni Isaya, ni Agano la Kale. Agano Jipya ni Injili, imeeleza habari za Kristo na mambo ambayo Kristo ameyafanya. Lakini yule mtu alikuwepo Agano la Kale mpaka Agano Jipya akimsubiri Kristo. Alafu alipotokea, alipokuja hekaluni, anamwambia Mungu, alipomshika anamwambia, sasa waweza kumruhusu mtumishi wako akapumzike kwa amani. Watu wengi walitafsiri maombi yale ni kama kufa. No, no, no. Sasa niache niende, niwe huru, niondoke hapa, niende kuishi. Kwa nini? Kwa sababu nimelilinda neno lako ndani yangu kwa miaka ya kutosha. Wewe neno gani umelilinda kwa miaka hiyo? Kwenye hilo pito unapita, neno gani umelilinda? Lisikukengeushe, lisikuondoe. Jaza neno la Mungu kwenye moyo wako. Amen, amen. Funika macho yako. Bwana Yesu, asante kwa sababu unatujua. Unatujua vile tulivyo, maana sisi ni sehemu ya kazi ya mikono yenu. Na katika kutuokoa, swali liliulizwa ni mtume nani kakubali kutumwa duniani kwa ajili yetu. Ulijua kiwango cha uharibifu ambacho adui amefanya ndani ya mioyo yetu, hata kuacha kulishika agano lako, kuondoka katika agano lako, kuondoa matumaini yetu. Lakini ukaja ulimwenguni ili sisi tuliokuwa tumehesabiwa dhambi tuhesabiwe haki katika wewe. Baba, katika jina la Yesu, watoto wako saa hii wako mbele zako. Wewe unajua mapito wanayoyapita, unajua kiwango mioyo yao imejaa, unajua mambo yaliyoyajaza moyoni, unayechunguza moyo kuliko mwili, unajua hakuna kilichofichwa ndani yako, vyote viko wazi. Ninamwombea kila mmoja, e Bwana, kwa sababu moyo ndio hazina ya kwako Mungu inayopaleti ndani ya huyu mtu. Saidia e Bwana, siku hizi saba, siku hizi saidie huu moyo ulio mdanganyifu, wenye ugonjwa wa kufisha, uliofisha hatima yake, uliofisha kusudi lako la maisha yake, uliofisha mahusiano na afya, uliofisha utajiri na umiliki, uliofisha ukuu na heshima, uliofisha mambo makubwa, uliotabiri na kuachilia mbele yake. Katika jina la Yesu, ganga moyo, ganga moyo, ganga moyo, ganga moyo, ganga moyo. Ulimwengu wa roho uanze kuinuka ndani yake, kupigana na ulimwengu wa mwili usiokubali yaliyo ya Mungu. Macho ya roho yake na moyo wake yatiwe nuru, giza lianze kuondolewa mbele yake, ajue njia zako naye azipende njia zako, katika jina la Yesu. Weka matumaini mapya ndani yake, weka matumaini mapya ndani yake, weka matumaini mapya ndani yake, weka matumaini mapya ndani yake. Ondoa dhuluma, ondoa mtikisiko, ondoa mashaka, ondoa hofu, ondoa yaliyo manyonge katika jina la Yesu. Manyonge ya mwili, manyonge ya uchumi, manyonge ya maisha, manyonge ya kazi, manyonge ya biashara, manyonge yaondoke, uweke yaliyo makubwa. Uisha vilivyokatwa na mioyo iliyojawa na maisha ya dunia. Katika jina la Yesu, tumependa yaliyo ya dunia kuliko kukupenda wewe. Saidia mioyo hii, e Bwana, ipondeke kwako, ivunjike kwako, ipondeke kwako, ivunjike kwako, ipondeke kwako, ivunjike kwako, Ipondeke kwako, ivunjike kwako. Tumia hofu ya dunia kuliko kukuhofu wewe. Ndio Bwana, ndio Bwana, saidia mioyo hii, saidia mioyo hii ili utende kazi yako kama Mungu. Ndio Bwana, saidia moyo huu. Ndio Bwana, usikie sauti yako, usikie sauti yako, usikie sauti yako. Asubuhi usikie sauti yako, mchana usikie sauti yako, jioni usikie sauti yako, na usiku usikie sauti yako, katika jina la Yesu. Damu ya Yesu ilipe gharama ya madai, gharama ya madai, gharama ya madai, gharama ya madai, gharama ya madai ya hiyo nafsi, gharama ya madai ya huo moyo, gharama ya madai. Damu ya Yesu ilipe hiyo gharama katika jina la Yesu. Baba, watenge kwa kusudi lako, watenge kwa kusudi lako la majira na nyakati. Bariki sadaka ambazo watazitoa, ambazo ni mioyo yao na vile ambavyo Mungu amevikusanya kukuletea. Hesabu haki yao katika wewe Kristo. Anza kuwaonyesha kile ambacho Mungu umewaleta kwenye maisha haya. Warudishe kwenye mstari ambao katika huo utawashangaza wengi. Yale mambo makuu uliyoyaachilia yakawekwe tayari bayana mbele yao katika jina la Yesu. Ninabariki siku za maisha yao, kazi zao, ninabariki mahusiano yao, ninabariki afya zao, ninabariki Bwana kazi za mikono yao, ninabariki uzao wa matumbo yao, ninabariki uzao wa viuno vyao katika jina la Yesu. Wape kuona, wape kuishi, wape kuenenda, wape kutambua, wape kufanya sawa sawa na mapenzi ya kwako katika jina la Yesu Kristo. Na sasa tupokee baraka za Mungu. Bwana Mungu akubarikie, akulinde. Bwana akuangazie nuru za uso wake, akufadhili. Bwana akuinulie uso wake, akupe amani. Wenende katika amani ya Kristo. Katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Praise watakuwa wakiimba, basi tutakuwa tukitoa sadaka. Asante sana, Mungu akubariki sana.
Namshukuru Mungu. Namshukuru Mungu. Ame, ame.
Okay hapo.